Kabisa tumekuja kuuzimua uwanja ambao wao wanasema tuliukimbia. Kwa hiyo tumerudi kwamba tunakuja kusema sasa tunakuja kumalizia mbio za kutafuta ubingwa ndani ya uwanja wa KMC. Tumekuja maka tumekuja kuuzimua hizi goli nne, tumekuja kuuzingua uwanja. Kwa hiyo yeyote atakayekuja hapa anakuja kufa.
Mmeuzindua leo uwanja.
Tumeuzindua rasmi uwanja. Kama kuna mtu ameweka mafuvu yake hapa, ajue tumeshayatoa kama alivyotolewa kule uwanja wa Taifa Benjamin Mkapa.
Ila na wenyewe waliyatoa haya kipindi wanakuja, walitoa vitu vingi wakamwaga na maji.
Nasema hivi na sisi tumekuja kutoa hapa leo. Kwa hiyo tunasema hivi, kila atakayekuja kwenye uwanja huu sasa hivi lazima anakufa, tupe point 3 kwa sababu tunautaka ubingwa.
Mmekutana na mgonjwa leo mzee Malinyi.
Kama mgonjwa hiyo shauri yake, kwa nini aliingia kwenye ligi? Sisi hatutambui.
Dhofu la hali Tanzania Prison.
Tunachotaka sisi ni point 3. Tunamfunga Tanzania Prison bila kuweka wachezaji 8 nje. Huyo mnasema alikuwa bora kamfunga Tanzania Prison goli 6, wachezaji 8 Mecky Maxime kawaweka nje. Mimi nawafunga bila wachezaji 8, first 11 yote ipo. Sawa? Leo kwa nini msema Zofu Real? Zofu Real mkasema timu iliyocheza na Yanga, nasema sawa.
Si uko chini mzee Malinyi.
Zofu Real mkasema ile timu iliyocheza na Yanga, Mecky Maxime kaweka wachezaji 8 nje. Mimi nimecheza first 11 yote ya Prison hii hapo. Aliyeingia kwenye ligi hii hakuna Zofu Real. Ili mradi kapanda mtu anajua na anaweza, anakuja kufanya ushindani.
Clatous Chota Chama anaendelea alipoishia Chama baba. Chama mzee Malinyi.
Wanachelewa hata usiku wamtangaze kuwa raia. Kwanza ametimiza vigezo tayari vya miaka 10 ndani ya nchi hii.
Mzee Malinyi.
Ni haki yake kabisa kupewa uraia. Vigezo vya uraia kupewa uraia wa Tanzania tayari ametimiza miaka 10.
Wampe.
Kabisa, ni haki yake. Ukiangalia mpaka wetu jirani kabisa Zambia na hapa. Sawa? Ni jirani kabisa, ndugu zetu. Kumpa uraia ni hakika, ni haki yake.
Ila akaitumikia tayari timu ya taifa ya Zambia.
Sio mbaya, anaweza akaukataa tu uraia. Sio mbaya, anaweza akaukataa tu uraia.
Sio kirahisi hivyo mzee Malinyi.
Nasema hivi, anaweza akaukataa uraia, kuna sheria za FIFA. Sawa, zitafuatwa. Tunakwenda kwenye AFCON mwakani. Sawa, aingie tu kwenye timu, wampe tu uraia, hatuna kipingamizi.
Wampe tu uraia.
Miaka 10 ametimiza masharti ya kupata uraia ndani ya nchi hii, ametimiza, ni haki yake kabisa msingi.
Mzee Malinyi, tuendelee hapo.
Na nyie hamna doubt yoyote.
Ndio, hatuna doubt ukitimiza vigezo, kwa sababu tunamuona ni raia mwema, tumeishi naye miaka 10, tunajua mazuri yake yapi, mabaya yake yapi. Kwa hiyo ana mazuri mengi, hana mabaya. Ni raia kabisa, kupewa uraia ni haki yake ya msingi.
Mzee Malinyi, mbio za ubingwa zinaonekana kama ni ngumu hivi. Mnashinda na mvua ya magoli lakini bado anaona hamna mahali ambapo mnaenda kufika.
Pengine nikupe tu historia, nafikiri pengine ulikuwa bado hujazaliwa. Mwaka 73 Yanga hii. Sawa, Yanga hii mimi nilikuwa bado niko mdogo, lakini tuna ile tunashangilia shangilia ile wanacheza kina Kibadeni. Sawa, tuko wadogo. Yanga hii hapa ilikuwa inaongoza point 10 na Simba akaja akawa bingwa.
Hiyo sasa hivi 5.
93. Yanga iliongoza point 10, Simba akawa bingwa. Sawa, 2003. 2003 mpaka siku ya mwisho. Kila wote tunasema Yanga bingwa. Yanga ameondoka na kanga hapa, gari mbili, lori mbili, kapakiza kanga anakwenda nazo Mbeya. Kwamba Yanga bingwa. Na hakuna, nisikilize basi kwanza, hakuna ubishi.
Ila Yanga hii ni bora mzee Malinyi.
Mtu ambaye wa kuweza kumtia kidogo pressure alikuwa ni Mtibwa, anakwenda kucheza na Tanzania Stars, sio Simba. Simba alikuwa ni nafasi ya 3, lakini tulipofika 12:30 jioni, Simba bingwa. Kachukua goli 3-2 Yanga, kanga zimeachwa huko.
Yanga hii ya Okello. Yanga hii ya Okello.
Ya mtoto bado hajanyonya ndugu yangu. Yanga ile ilikuwa kubwa, Yanga ile ilikuwa na watu kuliko ni ya mtoto bado hajanyonya. Kanacheza mpira kanacheka cheka na waza kunyonya.
Maxi Nzengeli.
Nasema hivi, nasema huyo shemeji anawaza kuoa Mbagala.
Usiniambie.
Unasema huyo shemeji anawaza kuoa Mbagala, hamjajua kapeleka barua Mbagala Mzengeli, anataka kuoa Mbagala. Kapeleka barua Mbagala, anataka kuoa Mbagala. Wanawake wa Tanzania wazuri, madada zetu. Ana mawazo ya kuoa sasa, kufunga ndoa Mbagala huko.
Uliona Kevin Yala ni Okello jana?
Kevin gani?
Alikevu kama Lamine Yamal.
Jana lile goli sikiliza, amepiga mabeki wote wameacha njia, mabeki wa Coast. Yuko peke yake. Beki wa Coast mmoja yuko kule, mmoja yuko pale, mmoja yuko kule. Mpira umekuja hapa, anapindua, anafanya, anapiga. Hata ungekuwa wewe, hata mwanao angefunga ule mpira.
Ile alikevu bwana Malinyi.
Sawa, nasema hivi, mabeki wa Coast hawakukaba kisahihi.
Au maneno yanawarudia baada ya kusema yeye ni Galasa.
Sawa?
Mlimuita Okello ni Galasa. Maneno yanawarudia.
Bado Galasa tu. Bado Galasa, huwezi kumlinganisha na Libasse Gueye. Huwezi kumlinganisha na Heula.
Okello
Okello?
Huwezi kumlinganisha na Libasse Gueye.
ana goli 5 assist.
Nasema hivi, huwezi kumlinganisha na Libasse Gueye. Huwezi kumlinganisha na Eura. Sawa? Na Eura. Ndani ya nchi uwe bora zaidi. Funga mtani wako. Libasse Gueye kisha tupia kwenye nyavu. Kisha tupia kwenye nyavu ya mtani wetu.
Magoli si magoli Mzee Malinyi.
Sasa unasemaje? Unasemaje?
Mzee Malinyi unasema magoli ni magoli.
Sawa.
Haijalishi umemfunga nani.
Nini?
Magoli ni magoli, haijalishi umemfunga nani.
Tunatafuta ubingwa.
Kwa mpaka mfunge mtani.
Tunakimbizana kwenye ubingwa, ubingwa bado. Ubingwa bado. Tusubiri, bado mechi 8 sasa hivi. Twende tukapambane. Kila mtu ashinde zake. Twende tukaone mpaka mwisho tutajua.
Mpaka mechi ya mwisho siku dakika 90 zimeisha ndio pale tunajua nani bingwa. Bado mapema sana.
Afisa habari wa Young Africans mara baada ya Simba kuhamia KMC alisema kuwa Simba Sport Club wameuleta ubingwa hapa, wamewasogezea ubingwa karibu.
Unajua kila siku wanakuambia Ally Kamwe kama Khadija Kopa tu.
Ally Kamwe
Ally Kamwe kama Khadija Kopa tu. Kila siku lazima anatunga mipasho. Sawa, kila siku anatunga mipasho. Unajua wanamuziki kila siku akiamka lazima watunge mistari ya kwenda mipya ili wakaeleweke na mashabiki zao ukumbini. Sasa tumshangae Ally Kamwe. Sawa? Mimi naishi kama mwimba taarabu tu, wala sishangae na maneno yake. Sawa? Ni maneno yake ya kawaida. Kama yeye anasema tumeleta ubingwa, basi tuendelee kupambana hapa. Sasa naona nimerudi hapa, maki kule nilikuwa na ukame wa magoli kule baharini ujue. Majini wengi.
Wanasema kwenye
Baharini majini walikuwa wengi. Sio unaona nimerudi hapa napiga mtu. Kule majini alikuwa ananizuia baharini.
Majini alikuwa Kumbe ulikuwa uko mwenyewe.
Ananizuia kule baharini. Kumbe magoli yako hapa.
Ulikuwa uko mwenyewe Malindi.
mwenyewe.
Bwana nasema hivi, tumekwenda kule. Magoli majini alikuwa anazuia magoli, tumerudi hapa mjini. Mvua ndio hizo watapigwa watu. Na kama yeye tungecheza naye hapa, alikuwa anakufa nyingi siku ile. Kumbe tulikosea kidogo tu. Haya maneno tulikosea wenyewe kidogo kwenda kule baharini. Sawa?
Angeletwa hapa.
Da, Aisa alikuwa anakufa nyingi hapa. Si unaona hiyo? Si unaona kipute kinapopigwa kwenye kapeti hiyo?
Yeye anapiga mtu tano hapa, anapiga.
Sala, anapiga tano wapi? Mabeki hawakabi bana. Kwani Coastal Union na Yanga mdhamini wao ni nani?
Coastal Union.
Na Yanga Africa, nani anawadhamini?
Ni PM Bet hapa.
Ukiacha PM Bet, hawa mdhamini wao nango kuna majina mengine wanavaa hapa. Kuna mtu mwingine anavaliwa hapa. Anasema JSM Kahama.
Kuna Lapco huko nyuma.
JSM Kahama kuidhamini Coast. Katika timu nani JSM Kahama?
Mdhamini mkuu basi.
Yanga na Coast.
Mdhamini mkuu.
Sikiliza, Yanga na Coast. Sawa? Kama vile watu mko nyumba moja. Sawa? Mnatembea korido moja, wewe chumba hichi, chumba hichi. Mnachopishana kwenda kuingia vyumbani tu. Kwenye korido mtapishana kwenda bafuni.
Wanasema hicho ni kivuli chenu tu.
Wapi? Kivuli chetu?
Kujifichia.
Hakuna kivuli. Si vitu vinaonekana, kivuli kipi? Vitu si vinaonekana. Au hujasema dhamini Coastal Union. Sasa tukushangaa kwamba Yanga kuifunga Coastal Union ni kitu.